Pia nafsi ya kila mmoja inatakiwa itazame imetanguliza nini akhera au imetanguliza nini kesho akhera. Lakini kwa namna ambavyo ilivyo kwa Muislamu inakuwa ni ngumu sana kuikumbuka akhera yake, bali yeye anachowaza ni dunia yake. Dunia hii itakwisha na akhera ni yenye kubakia. Lakini dunia inatushughulisha sana mpaka tunaacha yale ambayo Mwenyezi Mungu ametuambia tuyafanye. Yale ambayo ametukataza ndiyo tunayoyafanya. Ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika Suratul Hadidi, anasema i'lamu, jueni, annama alhayatu dunya la'ibun wa lahu, si jinginelo, hakika maisha ya dunia ni michezo, ni michezo tu na ni upuuzi mtupu. Lakini dunia hii hii ndiyo ambayo tunayoikumbatia zaidi kuliko akhera yetu. Kuna baadhi ya watu pia jambo la akhera kwao bado linawapa tabu, hawaamini kama kuna siku ya kiyama. Yeye anajiamulia kufanya mambo ambayo hayamridhishi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini tambua ndugu yangu Muislamu, akhera ipo. Kama kuna mtu alikuwa na mashaka, basi atambue kwamba akhera ipo na kila mmoja wetu ataulizwa namna gani aliishi katika dunia, umri wake ameutumiaje. Kila mtu ataulizwa maswali hayo. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pia anaendelea kutueleza kuhusiana na dunia hii. Anasema kwamba wamal hayatu dunya illa mata'ul ghurur, hayakuwa haya maisha ya dunia isipokuwa ni starehe ndogo tu. Kwa hiyo maisha ya dunia jinsi yalivyo ni starehe ndogo sana. Inafikia mahala dunia inatupumbaza, tunayaacha yale ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kufuata yale ya kwetu. Sasa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anatukumbusha, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba na kutuleta katika dunia hii si kwa ajili ya kuja kukaa kaa. Tumekuja kwa malengo maalumu. Ikiwa wewe malengo haya hutaki kuyafanya, basi subiria siku ya kiyama, utaonana na yule aliyetoa malengo haya. Mwenyezi Mungu anasema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na binadamu isipokuwa wapate kuniabudu. Wewe unasema uko bize na shughuli zako, hiyo sio kazi ambayo aliyokuleta kwa ajili ya kuja kuifanya Mwenyezi Mungu kazi hiyo. Mwenyezi Mungu ametuleta kwa ajili ya kuja kufanya ibada. Sasa wewe unaacha ibada, na ibada, ndugu yangu Muislamu, endapo utapigia katika kila kipindi cha swala, pigia dakika 10 tu, ina maana vipindi vitano utakuwa umetumia dakika 50. Kwa hiyo katika siku nzima tumia dakika 50 kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini bado hiyo inashindikana. Mtu anakuwa yuko bize na mambo yake, anaacha mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa katika kuelekea katika hiyo safari ya Mwenyezi Mungu, hiyo safari ambayo ni nzito, tukiwa bado tuko katika dunia hii, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anatueleza, anatuambia ya kwamba ightanim khamsan qabla khamsin, jiandae na mambo matano kabla hayajakufika mambo matano.
Kila mwanadamu inatakiwa ajiandae na mambo matano kabla ya kumfika mambo matano. Jambo la kwanza, Mtume anatuambia ya kwamba hayatik kabla mautik, uhai wako kabla ya kufikwa na umauti. Unapokuwa hai kama tulivyo hivi, inatakiwa tujiandae na tufikirie safari ile ya kuelekea kaburini, kwa sababu kaburini lazima ufe kwanza ndio uingie. Sasa uhai wako huu umeutumiaje kabla ya kuingia katika kaburi lako? Uhai huu unatudanganya ndugu zangu Waislamu. Mtu anajiona na miaka 20, 30, anajiona kwamba yeye kufa kwake mpaka awe mtu mzima sana, lakini si kweli. Wangapi leo hii wanaondoka katika dunia hali ya kuwa umri wao mdogo kabisa, unaondoka. Haijalishi wewe ni fulani bin fulani, muda wako ukifika unaondoka. Sasa unaondokaje katika dunia hii? Uhai wako umeutumiaje? Inatakiwa ni jambo la kuzingatia ndugu zangu Waislamu. Jambo la pili, Mtume anatuambia wasihatik kabla sukumik, afya yako kabla ya kuugua au kabla ya kuwa na maradhi. Hii afya ambayo ulionayo ndugu zangu Waislamu, afya hii ni ambayo Mwenyezi Mungu amekupa ni bora sana. Uitumie afya yako hii kabla hujapatwa na maradhi. Ukishapatwa na maradhi wewe hata kuswali huwezi, kufunga huwezi. Afya yako hii unaitumia katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha kuyafanya. Wewe afya yako unaimalizia katika mambo hayo. Unapofikia katika kuugua, unaanza kukumbuka afya yako ile ambayo Mwenyezi Mungu alikupa. Ningekuwa mzima mimi ningefanya hivi na hivi na hivi, lakini wakati huo haupo. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, jambo lingine la kuzingatia ni afya ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekupatia kabla hujapatwa na maradhi. Jambo la tatu, Mtume anasema wa faraghik kabla shughlik, wakati wako uutumie vizuri wakati kabla hujaanza kushughulishwa na mambo. Wakati ni jambo muhimu sana, ambapo sisi Waislamu huwa tunafeli sana katika jambo la wakati. Huwa hatuendi na muda kama tunavyoambiana. Tunakalia kusema fulani anakwenda kizungu bwana. Hakuna mambo ya kizungu. Haya yote Mwenyezi Mungu na Mtume wamekwisha maliza katika Qur'ani na hadithi. Hakuna mambo ya kizungu. Wakati wako ni bora sana, na wakati ukishakupita haurudi tena. Kama siku ya Alhamisi ya jana imekupita, ulitenda mema, ukafanya ibada, vipindi vitano vya swala umeswali na kheri mbalimbali, basi wewe umetenda. Na kama hukutenda, siku hiyo imepita na haitorudi tena. Itakuja Alhamisi nyingine, lakini si kama hiyo iliyopita. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, wakati pia ni jambo la muhimu sana. Tutumie nyakati zetu katika mambo ya kheri. Sasa hivi tunasikia ghafla fulani bin fulani amefariki, unaanza kushangaa. Wakati umefika. Sasa wakati wako wewe utumie vizuri katika mambo ya kheri. Hutaki kujishirikisha na mambo ya kheri. Kuna makongamano mengi yanatokea, Muislamu hutaki kwenda. Wakati wako wewe unautumiaje? Unaamka saa 10 ya alfajiri. Mtu anaweza akadhani kwamba unakwenda kuswali swalatul fajr, lakini kumbe unakwenda kusubiria mzigo unakuja. Dakika 10 Muislamu, dakika 10 zinakushinda wewe kuja kumsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Au dakika 10 20 zinakushinda wewe kuja kusikiliza maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati, ndugu zangu Waislamu, ni jambo muhimu sana. Inatakiwa tutumie nyakati zetu ipasavyo, tusifeli katika jambo la wakati, ndugu zangu Waislamu. Na jambo la nne, Mtume anatuambia washababak Kabla harami, ujana kabla hujafikia uzee. Hapa ndugu zangu Waislamu, ndipo kwenye shughuli kubwa, ujana. Kijana anapofikia ujana wake ule, amekomaa barabara, anakuwa yeye anaweza kufanya maamuzi yoyote ambayo mtu yoyote hawezi kumzuia. Akiamua kukaba ana nguvu, akiamua kwenda kufanya vurugu ana nguvu, lakini mtu mzima mzee hawezi kwenda kuiba akavunja majumba ya watu. Sasa huu ujana wako ndugu yangu Muislamu, ujana utumie vizuri katika mambo ya Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mtume katika hadithi nyingine anasema miongoni mwa wale watu watakaokuwa chini ya kivuli cha Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, miongoni mwao ni vijana wale ambao walishikamana na mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kijana anapokuwa amefikisha umri ule wa ujana, inatakiwa utumie vizuri ujana wake. Na ndio maana hata Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alioa hali ya kuwa na miaka 25, kijana. Lakini vijana wetu wa leo hii inafikia mahala hata msikiti haujui. Mpaka leo inafikia anajiuliza kwamba watu wanaposwali wao wanaelekea wapi, hajawahi kuingia msikitini. Mpaka inafikia utu uzima, alafu anaanza kutafuta msikiti uko wapi. Too late. Ni mambo ambayo inatakiwa tujipange. Vijana ndio wanaotakiwa hasa kujifunga, lakini endapo utautumia vibaya ujana wako utakuwa na hasara mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jambo la mwisho, Mtume anatuambia waghinaka kabla fakri, utajiri wako kabla ya kufilisika. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wale ambao aliowajalia kuwa na mali, utajiri, je, ule utajiri wao na mali zao wanazitumiaje? Wanatumia katika njia ambazo Mwenyezi Mungu amehalalisha au wanaenda kinyume? Mtu anapokuwa na mali anaweza akaamua kufanya lolote, anatoa, anatoa, anasifiwa, fulani bwana anatoa sana, lakini unatoa kwenye njia za halali? Leo hii unakuja Mwenyezi Mungu anakurudisha asfala safilin, chini kabisa, unaanza kujuta, hata nauli ya kukutoa hapa na kwenda chini huna. Waghinaka kabla fakarika. Jipange ndugu yangu Muislamu, Mwenyezi Mungu kama amekuruzuku mali, amekuruzuku utajiri, tumia vizuri. Endapo utakuwa unatumia vibaya, basi utafilisika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kukuuliza, nilikupa mali wewe na nikakupa utajiri, ulitumiaje? Itakuwa ni hesabu nzito sana siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie tuweze kuyakamata haya mambo matano ambayo tunatakiwa tuyafanye kabla ya kutufika mambo mengine matano. Mwenyezi Mungu atujalie yale tuliyosikia tuweze kuyafanyia kazi. Amina ya rabbal alamin. Wallahu tabaraka wa ta'ala yaqulu wa biqawlihi yahtadi al-muhtadun. Wa idha quri'a al-Qur'ana fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alim. Fa idha qara'ta al-Qur'ana fasta'idh billahi minash shaytanir rajim. A'udhu billahi minash shaytanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asr. Innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihat wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisa'iril muslimina ajma'in. Fastaghfirullaha inna Allaha ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi al-hakim al-ghafur al-wadud ash-shakur mudabbir al-umur wa jabir al-maksur.
Alladhi khalaqa as-samawati wal ard wa ja'ala adh-dhulumati wan nur. Ahmaduhu subhanahu wa ta'ala hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi mazida. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Amma ba'd. Ayuha an-nas, usikum wa nafsi bitaqwallahi ta'ala wa ta'atihi. Wa'lamu anna Allah ta'ala amarakum amran 'azima, bada'a bi nafsihi wa thanna bi malaikatihi wa thallatha bikum ayyuha al-mu'minun min jinnihi wa insihi, faqala wa lam yazal qailan 'alima. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wa radiyallahu ta'ala an awwal khalifatihi bitahqiq Amir al-mu'minin sayyidina Abi Bakr as-Siddiq wa amir al-mu'minin sayyidina Umar ibn al-Khattab wa amir al-mu'minin sayyidina Uthman ibn Affan wa amir al-mu'minin sayyidina Ali bin Abi Talib. Wa radiyallahu ta'ala an azwaji Rasulillah wa an baqiyati sahabati ajma'in wa tabi'ihim wa tabi'i tabi'in bi ihsanin ila yawmiddin. Allahumma ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adhabad dayn wa adhabal qabr warzuqna an-nadhara ila wajhikal karim birahmatika ya arhamar rahimin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkar wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha al-'azima yadhkurukum wad'uhu yastajib lakum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.
الله أكبر الله أكبر.